Kuna mtu aliniuliza ile hali, ile aya tuliosoma juzi, Allahu yatawaffal anfusa hina mautiha. Alikuwa na maswali mengi, nikamjibu, lakini akasema ili moja angependa lijibiwe hapa na watu wengine wapate faida. Ile hali ya maki alikuwa anauliza masuala ya kufa kufa hivi mengi sana, lakini moja aliuliza pale, mara nyingi anapokufa mtu ile hali ya kutoa macho, mtu akifa huwa anafotoa macho, sawa? Vipi? Watu wengi wanaogopa masala yale, na watu wengi hawajapata bahati kumwona mtu ndo kwanza kafa sasa hivi, sawa? Mtu ni wachache tu, lakini wengi wanapokufa roho ikishatoka na kwa bado anatizama, lakini utizamaji wenyewe macho yanakuwa yanatizama juu hivi. Na huyu bwana yeye yupo hapa ameniuliza, anasema kwa sababu mimi nimeona, kwa kuwa mimi ni muuguzi hapa, mnajua mko watu wengi tofauti tofauti. Mmoja ni huyu bwana muuguzi, yeye mahospitali mle anapofanya kazi, inapotokea mtu wakati wake umekwisha, anapokufa anakuwa na sura hiyo. Nini ile? Uislamu unasemaje? Nikamjibu, lakini akapenda basi na darasani pale sema ile ina maana gani? Nikaambiwa imepokewa hadithi kutoka kwa Muslim kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliingia kwa Abi Salama, wakati anaambiwa Abi Salama anaumwa na yupo katika hali yake ya mwisho. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda nyumbani kwa Abi Salama kwa bahati kamkuta kisha kufa, lakini macho yake ndio yako katika hali ile. Wakad shaqqa basaruhu, macho yake yamefotokea juu. Yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alichokifanya, akachukua kiganja chake akayafunika yale macho yake, na ukiyafunika pale pale yanafunika, yanarudi sawa sawa. Msiwaogope watu wanaokufa, Hasa wakiwa ndugu zako, mtu wako, usimkimbie kipindi kile, kuwa naye. Kuna hali ngumu. Ala innal mauta la sakarat. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kufa ni ulevi, ni pagumu sana pale, wachache tu. Lakini hata hivyo yeye mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasifia kwamba roho ikitoka pale panakuwa pagumu, pana machungu pale, na haya ameyasema wakati anakufa yeye mwenyewe. Pana ulevi mgumu sana, sakaratul maut inaitwa. Mwingine humchukua ile siku 5, siku 6, wiki. Unamuona mtu anapapalika, anakaa, anainuka, anakwenda, anachosema akieleweki. Nasikika vizuri? Wengine ni hatari kabisa, anaweza kutoka juu ya kitanda akaruka juu, akakaa chini, akaingia mvunguni.
Mpaka azuiwe ndo roho inatoka hiyo, mikiki yake inakuwa mikubwa. Wengine Mwenyezi Mungu atujalie katika hao, anakufa kama analala. Nyie kafa mbele yenu hata mjui, anafunga macho tu kama kawaida, au lakini ndio kishakufa. Basi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunika macho ya Abi Salama, na mimi nikakusitiza na wewe, babako, kaka yako, ndugu yako, shekhe wako, fanya yale mambo yote wewe mwenyewe. Wengine wanakufa katika hali ngumu, anajisaidia, anatapika, anatoa vitu ambavyo si vya kawaida, roho ndio inatoka, anapigania uhai. Mtu yote anayekufa anapigania uhai wake asife, yoyote pigana. Sasa kile kipigano kinapelekea wakati mwingine mtu mpaka anakamuka. Sasa ikiwa amemalizika, wewe mambo yote mfanyie wewe mwenyewe, mpaka kufikia kumuosha, mpaka kufikia kumzika. Usiwaajiri watu. Watu sasa hivi wana watu maalum wameajiriwa, kuna makampuni maalum Au kama sio makampuni, humu mitaani kuna mtu anatoka haraka, bwana mzee hali yake mbaya, twende. Anakuja mtu yeye ndo anakustiria mzee wako au mama yako au ndugu yako. Pale kuna vitu vingine aibu pale havitakiwi kuonekana na mtu wa nje, wewe mwenyewe uvione. Mmenielewa vizuri? Siku moja nilimuona mtu mzima kabisa katika umri wangu huu na mtu mzima mwenziwe, yani hii ni kisatun wake, anahadithiana, alipita mtu, umemwona yule? Yule mzee wake nimemuosha mimi, yule mzee wake. Mzee wake yule nimemuosha. Alikuwa hatari. Anahadithia mzee, anamhadithia mzee. Tumemkuta na bonge la dude. Sasa hilo dude silijui mpaka leo dude gani. Mtu mzima anamhadithia mtu mzima mwenziwe, watu wazima wote waoshaji hao. Yule mzee wake alikosoa kawaida, kaanzia hapo, nimemuosha mimi yule mzee wake. Allahu akbar, alikuwa hatari sana. Nimemkuta na bonge la dude. Sasa hili dude hili, lakini mimi niliwaambia pale pale, man satara musliman satarahu Allahu yaumal qiyama, mwenye kumstiri muislamu mwenziwe, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema Mwenyezi Mungu naye anaenda kumstiri siku ya Kiyama. Mstiri aibu yake kwanza mwenyewe kisha kufa. Akantizama wakaona haya kidogo, lakini mimi nikawa nimewafikishia ujumbe. Sasa mabwana, mambo wenzetu, ndugu zetu wadamu, ahalina wanapotangulia, tuwaandae sisi wenyewe, tuwaandae sisi wenyewe. Umemstiri ndugu yako, na pale kuna radhi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Moja katika vitu vya kuandaliwa ni hicho. Kwanza unafikia kumfunika macho yake, alafu unavuta shuka unamstiri. Kisha kufa tena mtu hatakiwi kuonekana, mstiri. Japokuwa hivi sasa amekuja watu wanasema unamstiri nini? Mwache aonekane, kwa sababu ni mawaidha kwa watu wengine. Ngojea babako akifa umwache wazi awe mawaidha kwa watu wengine, sio babangu mie na shekhe wangu. Na nyie mmepokea hilo jambo, wote mnaishi hivyo. Basi ni hivyo hivyo, anachukuliwa mtu Na mpaka anafikia kuzikwa, anazikwa hivyo hivyo, shimo lile halifunikwi. Ambia nini kufunika? Tuache wazi ili watu wapate kuona wanapokwenda watu, mtu apate kuwaidhika, sio kwa mawaidha kama haya. Siku zote mtu hajawaidhika mpaka leo wakati mtu kafa. Mmenielewa Waislamu eh? Huyu ni mwanadamu. Huyu ni nani? Ni mwanadamu, alikuwa hai mwenyewe, alikijistiri, akijichunga, akijiheshimu, na sasa hawezi lolote. Mamlaka mnayo nyinyi, endeleeni kumsitiri, msimfanye yeye sasa ndiyo maonyesho. Yeye angekuwa hai jambo lile asingekubali. Tizama, Uislamu umefikia pahala kusema mathalani amekufa mtu na kitu kama vile jino. Kuna watu wanaikaga meno ya dhahabu au meno ya nini, ya fedha au ndo shaba, dhahabu, wengine wanaweka silver ndo fedha, wengine wanaweka kopa ndio shaba, na vitu vingi. Sheria inataka jino lile yule mtu aondolewe, lakini endapo tu ikiwa tukisie, je, laiti tungeliondoa wakati mwenyewe yuko hai, angepata maumivu au la? Ikiwa tunakisia kwamba tungeliondoa ilhali yuko hai lingempa maumivu, basi pale mnaambiwa msiliondoe, kwa sababu yeye mwenyewe angekuwa yuko hai lingemuuma. Basi na hapa kafa pia msifaje, mzikeni nalo. Ihtiramu almayit. Tumeelewana? Kuchana nywele, kuna mtu anakufa na manywele nginja nginja. Sasa watu wanafika pale, tumchanyeni, mnamchana kwa enda harusini. Huyu wakati mwingine ye mwenyewe alishindwa kuyachana manywele yale, yalikuwa yanamuuma kutia shanuo. Nyie mtieni maji tu, hakikisheni maji yamefika katika nywele zake. Kuna kitu kinaitwa kukafini Kiswahili. Kinini? Kukafini Kiswahili. Nitarudi kule, lakini haya naona niyaseme, nimeyakumbuka hapa eh. Mswahili akisema kukafini maana yake kumkamua maiti mpaka anye, ndio inaitwa kufanyaje? Sio maana ya kukafini hiyo, sio maana ya kukafini. Kukafini maana yake ni kumvisha sanda, ndio kafan. Lakini Waswahili wengi hasa huku pwani huku, ukisema kuna chumba maalum kinaitwa ufuo, kinaitwa ufuo. Kuna shimo linakuwepo ndani ya nyumba maalumu, hilo linafukiwaga tu, lakini wenyewe wanalifukua anapokufa mtu wao, wanakwenda naye mpaka pale pembeni kwa ajili ya kumkafinia. Kumkafinia kwa maana ya kumkamua mpaka vya tumboni viishe vyote, tena wamkamue mpaka itoke choo cheusi, anasema ehe, sasa ndio safi kabisa. Inaitwa ngama. Sheria isemi hivyo, sheria isemi hivyo. Sheria ikisema kukafini, maana yake kufanyaje? Kumficha sanda. Mwana maiti, yani mtu akifa anatakiwa afanyiwe mambo manne. Jambo la kwanza kuoshwa, na uchache wa kumuosha ni kumweneza maji mwili mzima, ndo uchache.
Eneze maji.
Mimi nashangaa hata hawa wa corona sijui kwa nini hawaoshwi. Sasa haosheki kwa nini? Mnamweka kule, kama hamtaki kumsogelea, mnamweka kule, mnatafuta mpira hiyo mita moja mnaokaa, mnatafuta nini? Alafu mnampiga maji Mpaka mkahakikisha mwili wake wote na nywele zake kila sehemu yamemwingia maji, ndio kishaosheka. Umeelewa? Ta'mimu jami'il jasadi bilmai sha'ran wa bashara, kueneza mwili wake wote maji, ngozi yake na nywele zake, ndio mtu kishaosheka kisheria. Hata janaba linaondoka kufanyaje? Ukieneza maji tu mwili mzima, kila sehemu ya mwili wako uhakikishe imepata nini? Basi na maiti hivyo hivyo. Masala ya kumkamua, mimi binafsi kuna rafiki yangu mmoja, mwalimu mwenzangu, aliwahi kufiwa na mtoto wake, tena mdogo tu. Nikaingizwa kwenda kuosha, akanipenda yule bwana, kamuoshe mwanao. Kule nikawakuta kuna wazee wametangulia kabla yangu mimi na washaanza kazi ya, nimewakuta katika hilo zoezi la kukafini kitoto kichanga. Yule mzee mpaka anapanda juu namna hii kukamua tumbo lake, sauti inatoka ya kile kitoto akifanya inatoka tu. Nikaambia wewe itakillah, huyu anaumia. Kile kile ambacho kitu akifanyiwa akiwa hai kinamuuma, na maiti msimfanyie. Kama mnataka kuhakikisha kutoa vilivyomo tumboni, sunna ni kupitisha mkono juu ya tumbo kwa ulaini pasi na kukamua. Unapitisha hivi bilutfi, wanasema vitabu. Unafanyaje? Birifki, taratibu unapitisha, si bana nakunya wewe nini. Nimependa niyaseme maneno haya. Sasa haya ikiwa hutofanya wewe mwenyewe, yatafanyiwa na mwingine, mzee wako ataumia, sababu ni wewe. Ha? Mmenielewa? Darasa hii mmeelewa vizuri? Eh? Inshallah Mwenyezi Mungu atatuzindua. Sisi leo wote tunawakabidhi watu mambo yale, ingia mwenyewe. Na mke anaweza kumuosha mumewe na mume anaweza kumuosha, na ndio vizuri. Mkeo bwana ulioishi naye miaka yote, nenda rudi miaka nini, eh? Ndio umuoshe umstiri mwenyewe barabara. Yuko mzee wangu mmoja, alhamdulillah, sitaki kutaja jina, alimuuguza mkewe miaka 18. Miaka mama yule alikuwa ni wakugeuza, kufanya kila kitu, alikuwa haondoki kwenda kazini, na ni mtu mkubwa kazini, mtu mkubwa, sitaki kutaja jina lake, lakini haendi kazini kwa muda wa miaka 18 mpaka hakikishe kamuosha mkewe, kampaka mafuta, kamchana nywele, kama kusuka kamsuka, kampiga perfume, kamtia dera, mwanamke kaka kapendeza, ndo anakwenda kukoga yeye, anachukua briefcase yake anakwenda kazini kwa muda wa miaka 18. Na siku aliokufa kamaliza yeye shughuli zake zote, kamuosha mwenyewe kila kitu, ndo katoa taarifa, mke wangu amekufa. Wanaingia ndani wakina mama na pamba zao, mwanamke kapendeza, kishaoshwa. Mke anao uwezo huo, na ndio vizuri zaidi kumuosha mumewe na mume kumuosha mkewe. Unamsitiri mwenyewe. Usipofanya hivyo anakutoka mtu, bwana mimi nilikuwa sijui yule mzee sio wa kawaida, ana bonge la dude. Dude gani? Sijalijua mpaka leo. Nimewasikia wenyewe wale wazee wawili wanaongea, dude hilo kovu, dude hilo nundu, dude hilo irizi, nini. Man satara musliman satarahu Allahu yaumal qiyama. Maiti anatakiwa afanyiwe mambo manne na sisi. La kwanza kuoshwa, la pili kumkafini. Kumkafini maana yake nini? Kumtia sandani, ndio kukafini, sio kumkamua tumbo. Kuanzia leo nyie hapa ni wengi sana. Ni wangapi nyie? Wengi. Kila mmoja akifikisha ujumbe huu utaenea kila wale watu ambao walikuwa wajui maana ya kukafini.
Sawa sawa. Hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maswahaba zake walikuwa wachache tu, lakini walipeleka ujumbe mpaka leo sisi tunafanyaje? Tunao. Maswahaba Mtume ni 120,000. 120,000. 10,000 tu ndo wamezikwa Madina, 110,000 wamezikwa nje ya Madina, wametuletea sie ujumbe. Kwa hiyo kwanza kumuosha, pili kumkafini, tatu kumswalia. Na hapo kuna kazi kubwa, watu hawaswalii maiti, watu hawaswalii, watu wanaenda kuzika sana, lakini kuswalia hawaswalii. Unaweza kuona watu wamekuja na jeneza kutoka nalo Mburahati huko, wamembeba baba yao mpaka msikitini Kichangani. Wakifika Kichangani wanaliacha jeneza pale, linachukuliwa na watu wa msikiti, wanalitia ndani, wao wanasubiri nje. Nazua ni kweli eh? Sio sawa. Nishawahi kwenda mji mmoja, mji wa Kiislamu kabisa, kwenda kuzika. Nimetoka Dar es Salaam nimekwenda mji huo kwenda kuzika. Mji wa Islamu watupu, Wakristo wachache tu na watu wa dini nyingine, lakini most ya sukani wa pale ni Waislamu. Basi maiti ile tuliswalia watu watatu tu, wengine wote wamekaa kama wanaangalia mpira hivi. Walinikoma nilivyotoka pale, nikamwambia huyu kwanza azikwi, nitoe mawaidha. Maiti anaswaliwa na watu wote. Mwisho leo nataka nikwambieni, kuswalia ndiyo kuzika, sio kufukia. Kuswalia ndio, kwa sababu katika kuswalia ndiyo unacheza na roho, kuzika unacheza na mwili. Maana ya kumtia shimoni, maana yake nikikwambieni hapa na mwambie watu, maana ya kutia shimoni ni hizi mbili, ni kuchimba shimo litakalozuia harufu yake na wala asiliwe na wadudu, ndo maana ya kufukia. Hufratun taktumu raihatahu, taktumu raihatahu wa tahrusuhu minasibai. Hufratun taktumu raihatahu wa tahrusuhu minasibai, ndio vitabu vya fiki vinavyosema. Kumtia shimoni maana yake tusisikie akinuka. Binadamu akifa anaoza, anatoa harufu, na kama tutamwacha ataliwa huyu na kunguru, mwewe, hata kuku watamtoboa toboa, sisimizi. Kwa hiyo tunamtia kwenye shimo kumuokoa na vitu viwili, ndio maana yake. Sasa watu hili wanaona kubwa sana, ng'ombe anatoka kuzika tena wanagombania. Kugombania ni pale kwenye kuswali, ndo tugombanie mpaka tukose swafu, mpaka tuswali furadan wa jamaati, makundi kwa makundi, msikiti umejaa nyewe, basi wanakuja wengine namna hiyo. Kuswalia ndo kwenye kazi, kwa sababu pale kwenye kuswalia ndo kwenye kumuombea. Allahumma ighfir lahu warhamhu waskun fil janna, Allahumma in kana muhsinan wa in kana musian fatajawaz. Allahumma, ile dua ile hapa, sijui watu wangapi wanajua ile dua ya kumswalia maiti. Hatari eh? Ukitoka hapa leo kafanye kazi ukajue swala ya maiti, na ni nyepesi tu, ina takbira nne. Takbira ya kwanza ukishamaliza unasoma suratul Fatiha, ya pili unamswalia Mtume Muhammad, ya tatu unamwombea dua maiti. Kwa ufupi unasema Allahumma fillahu warhamhu waskun fi janna, inatosha. Mungu msamehe, Mungu mrehemu, Mungu mtie peponi. Hili neno kubwa, sawa, na unamwombea tathbiti. Na baada ya takbira ya nne, faida ni yetu sisi.
Tunajiombea sisi wenyewe. Allahumma la tahrimna ajrahu, Mungu usitunyime malipo yake huyu, wala taftinna, na wala usitufitini baada yake. Leo fitina zote zinazuka wanapokufa watu, waliobaki nyuma wanapelekana mahakamani, na kama alivyosema mwimbaji mmoja wa Msondo, tunatoana roho kwa mali za marehemu. Tunatoana roho kwa mali za marehemu. Mnatoana roho kwa mali za marehemu. Unajua kwa nini? Hamumkumswalia mzee wenu. Mkimswalia vizuri mzee wenu mtapatana, kwa sababu kuna takbira ya nne ilikuwa inawahusu nyie. Allahumma la tahrimna wala taftinna waghfir lana wal muslimin. Imekwisha ngoma, ndio ushamswalia maiti. Umeona faida yake? Takbira ya kwanza Suratul Fatiha, ya pili salatu ala nabi, mwenye mambo yake lazima awepo pale, Bwana mkubwa Muhammad. Japokuwa watu wanakuambia mimi kama mtume, wewe kama mtume, wakifa watu wangapi wewe unatajwa? Kila atakayekufa lazima aswaliwe mtume. Wewe wanavyokufa wewe unatajwa wapi? Utajwe akifa sisimizi, wewe utajwe. Anakujua nani?
Anatajwa la
Lakini mwenyewe anatajwa sasa Mtume Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali kama barakta ala Ibrahim wa ala ali fil alamina. Allahu akbar. Unapiga nyingine, unamuombea maiti, unamuombea anaorojeka, Mungu msamehe huyu, mrehemu, mtie peponi. E Mwenyezi Mungu, huyu ni mja wako, ametoka katika dunia anakuja katika maisha mapya, huko mtengezee mambo yake, mbadilishie nyumba iwe nyumba bora kuliko aliotoka, watu bora kuliko alioacha, mke au mume bora kuliko. E Mwenyezi Mungu, fungua mbingu kwa ajili ya roho yake. Allahumma ftah abwaba samai liruhihi, Mwenyezi Mungu fungua milango ya mbingu, roho yake ipande wasiwasi, isiwe na tabu huyu. E Mwenyezi Mungu, lifanye kaburi liwe ni bustani miongoni mwa bustani, na wala lisiwe kaburi lake ni shimo miongoni mwa mashimo. Unamuombea mtu wako wakati ule unamswalia, hapa ndio unamzika, hapa ndio unafanyaje? Kwa sababu hapa unadili na roho yake. Binadamu ni nani? Ni roho, sio huu mwili.